Roho Mtakatifu na familia. Baba Mungu, asante, umekuwa mwema. Ni wewe umetupa familia, umetuinua kutoka kwenye familia, umefanya mambo makubwa katika familia. Tunakuheshimu tunapoona neema yako ndani ya familia. Na wewe Roho Mtakatifu una mambo makubwa kutokea kwenye familia zetu. Sasa Bwana, tupe neema ya kukutambua, kukubali wewe na utendaji wako wa kipekee na wa maalum ndani ya familia zetu. Baba, tunakushukuru kwa uwema wako na uaminifu wako. Tuseme wote amen, amen. Tufungue moja kwa moja kwenye kitabu cha Zaburi. Tutasoma Zaburi 127 na mstari wa kwanza. Zaburi 127 na mstari wa kwanza, na nataka tusome wote. Kwa hiyo nataka macho yako yawe hapo mara moja. Tumefika, watakatifu wa Mungu. Ni common scripture, kila mtu anaijua, lakini tutasoma. Tusome wote, moja, mbili, tusome. Kama tulivyojifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema Bwana ndiye Roho. Kwa unapoona Biblia yako inamuonyesha Bwana, tambua huyu ni Roho wa Mungu. Anasema Roho asipoujenga mji, wao waujengao wanafanya kazi gani? Wanatwanga maji kwenye kinu. Kama vile walipojenga mnara wa Babeli, walijenga kwa bidii, lakini machoni pa Mungu ilikuwa kama wanafanya kazi bure, kwa sababu hawakuweza kuutumia ule mnara, kwa kuwa ule mnara haukutokana na shauri la Bwana, na Bwana hakuwa kwenye majenzi au makusudio ya ule mnara kuwepo. Yalikuwa ni matakwa ya wanadamu wenyewe na mipango yao. Na kama Bwana hayupo kwenye jambo, kila unachokifanya ni bure. Haleluya. Kwamba hakina faida, hakina uzuri, hakina raha, hakina utoshelevu, hakina fahari yoyote. Tukiwa tunasema hivi, tuna maana kwamba Roho Mtakatifu ni wa lazima kwenye familia. Roho Mtakatifu ni muhimili wa familia, kwa kuwa hatukuwahi kuwaza kuwa na familia. Familia ni wazo la Bwana. Haleluya. Ni yeye aliyeona kwamba inapasa kuwa na maisha ya familia, kwa kuwa bado ingewezekana kila mmoja awe kivyake. Lakini Mungu kwa mfumo wake, yeye anayeona mwisho tangia mwanzo, aliona kwamba kusudio lake lianze katika ukamilifu wa familia. Unatokea kwenye familia, lakini familia sio wazo la mababu. Oh my Jesus. Familia sio wazo la mabibi. Familia ni wazo la Mungu. Ni Mungu aliye chanzo cha hiyo familia uliomo. Inasimama kwa sababu ya yeye. Haleluya. Yeye anapokuwa muhimili ndani ya familia, ndivyo unavyoweza kuona uhai wa familia. Familia haiwezi kuwa hai kwa sababu ya ubunifu wetu, nguvu zetu, akili zetu. Familia inakuwa hai Kwa sababu ya uwepo wa nguvu zake kwenye familia. Haleluya. Ukumbuke kila jambo linaanzia kwenye familia. Moyo wangu ulijiuliza sana sana kwamba familia ni kitu kikubwa mno. Nilijaribu kutafuta definition ya familia. Lakini unaposoma kwenye sayansi wanavyoielezea familia ipo kiakili zaidi. Hawamuonyeshi Mungu kwa sababu huwezi kudefine familia alafu usimwonyeshe Mungu kama muhimili wa familia. Kwa familia ni mfumo aliyouanzisha Mungu akiwemo na yeye ndani ya huo mfumo na kuwafanya wawili kuwa nguvu ya kutengeneza wengine wanaoweka umoja wa kweli. Haleluya. Hakuna namna unaweza ukaiona familia inaenda kama yeye hayupo. Yeye ni wa muhimu sana sana. Sema, ewe Roho Mtakatifu, wewe ni wa muhimu sana kwenye familia yangu. Wewe sio mgeni, wewe ni mwanzilishi. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye fundi stadi wa familia. Yeye ndiye anayeweza kuiunda na kuipa muonekano. Ndio maana unaiona kila familia ina namna, ina muonekano wake. Kuna jinsi unaweza ukatamani kuiga kuwa kama familia nyingine, lakini kwa utundu wa Roho Mtakatifu, kwa ubunifu na kwa ustadi wa Roho Mtakatifu, kila familia ina namna yake. Haleluya. Katika familia ni Roho Mtakatifu ndiye anayefanya familia iwe na hali ya kuvutia. Familia inakuwa na hali ya kuvutia, hali njema, hali nzuri. Familia inasifika, inaonekana, inaheshimika. Watu wanazungumzia familia fulani kwa sababu kuna kitu kinaonekana ambacho sio cha kawaida. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anayeshonanisha mioyo ya wanafamilia. Roho Mtakatifu ndiye anayeungamanisha mioyo ya wanafamilia. Anapokuwepo Roho Mtakatifu ndiye muondoa uadui katikati ya wanafamilia. Hakuna kitu kibaya kama ndani ya familia kuinuke uadui. Ndani ya familia kukiinuka uadui, tayari familia inakaa mahali pa unyonge. Nilikuwa naangalia familia ya Adam. Wakati Kaini akiwa tayari ni kijana anayeaminika, huku ndugu yake Abili akiwa na yeye ni kijana anayeaminika. Wote wana uwezo wa kufanya ABC. Vile alivyofanya Abili vikawa vinavutia. Unajua kwenye familia kila memba wa familia ana namna yake, lakini kila mmoja anafaa. Hatuwezi kusema kila mwanafamilia lazima awe kama mwingine. Ile hali ya kutofautiana ndio inatufanya tukae pamoja. Kaini akaona kwamba mambo anayoyafanya ndugu yake yanavutia, si tu kwa Mungu, kwa wazazi. Wakija wanasifia na wanavutiwa.
Biblia inasema uovu ukazaliwa ndani ya Kaini. Haleluya. Hilo jambo linaondolewa kwa Roho Mtakatifu. Uadui unaozaliwa ndani ya wanafamilia. Hakuna elimu yoyote ya chuo kikuu au ya vidatu inayoweza ikaondoa huo uadui. Kuna watu wanaweza wakakuweka kikao na bado uadui usife. Ndani ya Kaini pakainuka uadui. Oh my Jesus. Akamchukia ndugu yake, akamchukia. Lakini hebu elewa, sio kwa sababu Habili alikuwa mgomvi, lakini kutokea ndani ya Kaini kukainuka kitu ambacho kinamchukia, hampendi, anajisikia vibaya na anataka kuua. Mungu akamwambia, uovu uko ndani yako, unapaswa ushinde huo uovu. Lakini kwa sababu Kaini hakukubali kutembea na uwema wa Roho Mtakatifu kwa lile neno la Bwana, ule uovu ukamwelemea. Wazazi bila kujua kitakachotokea wakakuta Kaini amemuua Habili. Na ikawa ni teso kwenye familia. Haikuwa kitu chepesi. Oh my God. Haikuwa kitu chepesi, lakini kilitokea kwenye familia. Ndio maana nakwambia lazima Roho wa Bwana awe ndani ya familia. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuyeyusha uadui unaozaliwa. Kuna kitu kinaweza kikatokea ndani ya moyo wako. Unajisikia tu fulani ni ndugu yako, ni wa damu yako, ni wa tumbo moja, lakini unasikia haumpendi. Haupendi mafanikio yake. Hauko tayari kumsupport. Hauko tayari kusema vizuri juu yake. Hauko tayari kuona anakwenda. Hilo ni tatizo kwenye familia. Lakini palipo Roho wa Bwana, leo natangaza kila uovu unaozaliwa utayayuka ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Kaini akajikuta amekuwa ni mtu amepigwa alama, ni mtu anayeanjaanja, lakini alikuwa ni mwanafamilia, lakini mtu mwenye kuanjaanja, kila mtu duniani hamtaki. Biblia inasema hakuwekea alama. Watu watatamani kufanyia vitu vibaya, lakini kwa hii alama hawatakufanyia, ila utakuwa ni mtu ambaye unaanjaanja duniani, huna kikao, lakini alikuwa ni mwanafamilia. Sema kwa jina la Yesu, uovu hautakaa kwenye familia yangu. Uovu na ulaani kwenye familia yangu. Uovu na uua kwenye familia yangu. Hata ule ambao sijauona ninauua kwenye familia yangu. Maisha ya Adam hayakwenda kama yalivyokusudiwa. Maisha ya Adam yalijawa na kila aina ya adha. Oh my God. Lakini huo ni mfumo wa familia ambao mara ya kwanza Mungu alikuwa ndani yao. Lakini walipoacha kutembea na Mungu, kila udhia ukaingia, si tu kwa wazazi, lakini udhia ukaendelea mpaka kwa vizazi. Sema haitakuwa hivyo kwangu kwa jina la Yesu. Ukiangalia kwa nini walimchukia Yusufu? Watoto wote waliozaliwa kwenye kiuno cha Yakobo, Yusufu aliwafanyia nini? Aliwakosea nini? Je, alikuwa mgomvi? Je, alikuwa mtukanaji? Je, alikuwa si mpenda watu? Yusufu alikuwa kijana mzuri. Lakini imagine hali ya kuchukia, hali ya uovu ilipozaliwa, wakapokezana, wakapokezana, wakapokezana. Wasema tumuue. Ijapo kijana anafanya jema, lakini wasema tumuue.
Kuna vitu kwenye familia havipigi kelele juu ya bati, lakini kuna vitu vinaendeleaga chini chini na vinaleta mateso mengi. Leo kama si kwamba Yusufu alikuwa na mtembeo wake na Roho Mtakatifu, tayari familia ilikuwa ni sababu ya maangamizi ya hatima na maisha ya Yusufu. Lakini kwa mtembeo wa kipekee, kwa mtembeo wa kipekee, maisha ya Yusufu na Bwana ndiye ambayo yaliweza kugeuza ule uovu uliokuwa umekithiri ndani ya familia. Haleluya. Ni wa damu moja, lakini adui huwa anaingia ili wasiende pamoja. Adui anajua kwamba hao watu wakienda pamoja watakuwa na nguvu kubwa. Naomba unielewe vizuri. Sikiliza, neno linasema mmoja ukimbiza elfu, lakini wawili ukimbiza wangapi? Makumi elfu. Kwa anajua kwamba mfumo wa familia kama sitanuiza uadui, hawa watu watakuwa na nguvu sana kinyume na mimi. Kwa adui anachofanya ni kuzuia mwingiliano wa Roho Mtakatifu, na anaweka makusudi yake ndani ya familia ili awagawanye muwe na nguvu dhaifu. Kama mmoja anakimbiza maelfu, ukumbuke 99,000 wanakuwa hai. Lakini akiwepo na mwingine, wale 99,000 wote na wenyewe wamesambaratika. Kwa hiyo hapo mambo yanaenda. Kila mnachokifanya kinakuwa na ushuhuda, kunakuwa na nguvu, kunakuwa na maajabu, kunakuwa na miujiza, familia inakuwa na sifa, familia inakuwa na jina kubwa, kwa sababu uadui umemezwa. Anasema wawili kama hawajakubaliana hawawezi kwenda pamoja. Hawawezi kwenda pamoja. Kwamba ndani ya familia tumezaliwa pamoja ili twende pamoja, tukue pamoja, tudumu pamoja, mioyo yetu iwe pamoja, tuwe na maneno yanayoelewana. Anasema ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja. Sijawahi kuona njiwa anaruka na kunguru. Kama wewe uliona utaniambia baadaye. Utaona kundi la kunguru wao. Lakini utaona njiwa kivyake, kivyake. Hao wameruka. Hawasemi wanatua, wanasema wanaruka pamoja. Kwa ndege wanaofanana ina maana wamekusudiwa kuna kuwa pamoja ili waende juu, sio wabaki pale, sio wakae chini, waende juu. Na adui anachokikataa ni watu kwenda juu. Anajua kila mmoja akiwa kivyake, akiwa hana nguvu, hawezi kwenda juu, lakini majira ya kuelewana ili tuende juu. Sijui yuko mwanafamilia mahali hapa. Hauhitaji kuwa na uchungu na ndugu. Unaweza kuwa na sababu yoyote. Lakini vita yetu si juu ya damu na nyama. Vita yetu ni juu ya falme na mamlaka. Lazima uone kwamba hii kinachoendelea, kinachozaa uadui kati ya mimi na ndugu hakitokani na Mungu, kinatokana na kazi za adui, na hivyo huyu hapa sio yeye. Hizi ni kazi za mashetani. Ili tusiende. Naiona familia inayoruka kwenda juu kwa jina la Yesu. Nasema naiona familia inayoruka kwenda juu kwa jina la Yesu. Hautabaki pale, kwa sababu maisha ya familia sio maisha ya kudidimizana, sio maisha ya kukandamizana.
Ni maisha yanayoleta wepesi. Mwenzako anakuuma, unataka aende, mafanikio yake ni furaha yako, kwa kuwa yeye akifanikiwa hawezi kunyima, hawezi kunyima. Haleluya. Na ndugu yangu mmoja yuko huku Mwanza, ana nafasi kubwa, ni nafasi kubwa kwenye shirika moja. Juzi akanipigia simu akaniambia, wewe ni ndugu yangu, nakumbuka ulinilea sana. Kasema nafasi hii nilionayo hata na wewe utaifaidi. Kanaambia watoto wako kama kuna asiye na kazi niletee. Ndugu, unapokuwa na ndugu ni kama tayari umeshashinda, kwa sababu yeye atatumika vema ili wewe uende. Yeye anakuwa ni mkono wa kukuvuta kwenda juu. Kwa huu adui unaouona huu ni dhuluma ya maisha yako. Hutakiwi kuendekeza huu adui kwa sababu sio vita yako. Hii ni vita ya kiroho. Unapoendelea kuubeba uadui, ni wewe unajizuia, unawazuia na watoto wako. Uko vizuri? Uko vizuri? Hakuna uadui utakaosimama kwenye familia kwa jina la Yesu. Leo namwaibisha shetani, nayaaibisha mashetani yaliyokalia familia kwa jina la Yesu. Na yaondoa magomvi ya muda mrefu na muda mfupi ndani ya familia kwa jina la Yesu. Nabomoa kuta zilizoinuka katikati ya wanafamilia katika jina la Yesu. Kuna uadui hujaupanga. Haleluya. Haleluya. Mpigie Bwana makofi kwanza. Unahitaji kuelewa nafasi yako kwenye familia. Ni muhimu sana sana. Usikubali wewe unayemjua Kristo kuwa chanzo cha uadui kumezwa. Bomoa uadui unaoona kati ya huyu na huyu, ubomoe, uharibu, ubomoe. Usiendekeze uadui, usiupalilie uadui, usiweke neno ili uadui uendelee. Usichochee uadui, kwa sababu uadui hauna maslahi. Kila uadui umelenga kuleta maumivu. Kila uadui unaoona ni mdogo ni mkubwa, umelenga kuleta maumivu. Kama wewe hujaangukia kwenye maumivu, watoto wako hawataepuka. Kuamua familia ndio utumishi wako. Huo ndio utumishi wako. Kabla hujaenda kuwaleta watu kwa Yesu, hakikisha familia. Oh, rabasomanari. Hakikisha familia inaenda. Nilikuwa namwangalia kijana wa kaka wa mwanampotevu. Uadui wake umetoka wapi? Baba ndio mwenye mali zote. Aha. Na baba alimpa kwa hiari yake, hakunyang'anywa. Yule baba alinyang'anywa mali? Alimpa mwenyewe, alimpa mwenyewe. Alipokwenda kijana vikamshinda. Aliporudi baba ndio alikuwa na hiari ya kusema simuingizi. Lakini baba alipomwona kijana akakumbatia, akaogesha, akavalisha pete, akavika nguo, akachinja ndama, akafanya sherehe. Mwana ndugu, mwambie wewe mka wako ukoje? Unajaribu kufanana fanana kama kaka yake mwanampotevu. Haleluya.
Hautaonekana kwenye kiwango hicho kwa sababu sio kiwango chako. Wewe una Roho Mtakatifu. Una Roho Mtakatifu, unayajua majira na nyakati, unajua namna ya kuua uadui, unajua namna ya kuponya. Mara zote unapofanya uadui hautaponya, unazidi kuleta maangamizi. Lakini kama Biblia ingeendelea kusema maisha ya kijana mwanampotevu baada ya siku ile, tungeambiwa habari za ajabu sana, kwamba huyu kijana anaonekana kwamba ndio kijana ambaye alipata akili nyingi sana baada ya mafunzo ya jangwani, kwa sababu alijua maisha nje ya uwepo, aliyajua vizuri. Lakini sikwambii na wewe ukatoke kwanza ili upate training ya nje. Kaa vizuri tu na Bwana, njia yako inyooke. Kaka wa mwanampotevu akapata maumivu. Kwa nini afanyiwe? Kwa nini afanyiwe? Kwa nini atendewe? Kwa nini apewe? Kwa nini ajaliwe? Kwa nini? Kwa nini? Baba anasema anastahili. Alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Anastahili. Tunamshukuru Mungu kwa sababu angeangamia, lakini Bwana amemponya. Leo tunasherehekea ushindi wa Bwana kwenye maisha ya huyu kijana. Mimi nachoona namuona ni Mungu katika maisha ya huyu kijana. Oh my God. Sema hautazuka uadui katika jina la Yesu. Mimi ndio mzima uadui kwenye familia. Nimepakwa mafuta hayo. Yule kijana akaanza kuwaita wafanyakazi ili awalambishe sumu. Uko vizuri? Ili awalambishe sumu. Ukumbuke ni kijana anayeaminika, anaanza kuongea negative. Kwamba kwa nini msiende kwenye sherehe? Tuweke mgomo baridi, hatuendi. Hatukubaliani, hatutaki. Huyo kijana anatakiwa akafilie mbali huko. Akafilie mbali huko. Tuweke shinikizo mpaka baba amfukuze. Lakini haikuwa. Alikutwa baba mwenye Roho Mtakatifu, yuko strong na nje. Anajua kusimamia mambo ya mbingu duniani. Na ndivyo utakavyokuwa katika jina la Yesu. Ndivyo utakavyokuwa katika jina la Yesu. Utaumeza uadui unaoonekana na usioonekana, na familia itaenda. Kila familia ikitajwa, jina lako litatajwa kama mkombozi. Nakwambia jina lako kwanza lianze kutajwa kama kijana anayesimamisha familia kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Tulipofanya ya mwisho hapa, Yohana, Pastor Yohana na mke wake wakaenda kwenye ukoo wao mkubwa, wakasema sisi ni wameza mikiki mikiki ya familia. Nani na nani aongei hapa? Nani na nani ana uadui hapa? Nani na nani wamelaaniana hapa? Wakawaweka pale. Roho Mtakatifu akawasaidia. Ni vijana wadogo, wakawaita watu wenye mvi zao. Viambaza vikavunjwa, vikavunjwa, vikavunjwa. Waliokuwa hawaongei miaka 10, miaka 20, wote wakaanza kuongea, wakapeana hug. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Ili wajue unaye Yesu. Ili wajue unaye Yesu. Haleluya. Sio unalala usingizi kabisa wakati kuna uadui wa kufa ndani ya familia. Hutakiwi kulala usingizi. Omba kwa ajili ya familia. Tamka kwa ajili ya familia. Sema maneno kwa ajili ya familia. Ukikutana na mtu mmoja wa familia, unamwambia familia yetu lazima ikae sawa. Tuipende familia yetu. Tutoe msaada kwenye familia yetu. Tuisemee vizuri familia yetu. Watu wa familia yetu lazima wapone, lazima waokoke. Tunafanya nini? Haleluya. Kama miaka 4, 3 iliyopita nikaamua kukusanya familia yangu. Na familia kubwa. Nikaamua kuwakusanya, wakanipa masharti. Wakasema hatuwezi kuja kwako, wewe ni wa kike umeolewa. Nikamwambia mnataka kukutania wapi? Wakatuambia kuko Bunju.
Nikasema sawa, mimi lengo tukutane. Tumefika huko wakaniita mimi ndio mwenyekiti. Unanielewa? Walisema nyumbani kwangu hawezi kukutania kwa sababu mimi ni wa kike, lakini hawakuangalia uwanamke, wakanipa uwenyekiti. Sasa mwenyekiti sio mwenye sauti. Nikaanza kuwaambia hivi hivi. Kikao kinachofuata wakajikuta bila kujielewa fahamu zao wako kwangu. Sasa hivi ramani ya familia inasomeka. Inasomeka. Kila mtu alikuwa mjui mwenzake anavyokwenda. Inasomeka kwa sababu kuna mtu aliamua. Mwambie jirani yako familia yako iko wapi? Kuna watu hapa wana mafamilia makubwa lakini yuko peke yake, peke yake. Una mafuta ya kuungamanisha familia kwa jina la Yesu. Una neema ya kuita familia kwa jina la Yesu. Acha uwe juu watu wasikie kwamba unacho kitu cha kuifanya familia iwe familia. Haleluya. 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 Sikiliza. Oh my Jesus. Huyu Roho Mtakatifu hana mchezo inapokuja ishu ya familia. Hana mchezo. Na kama utamtegemea, yuko tayari kufanya kitu. Yuko tayari kufanya kitu. Nilikuwa namwangalia, ndio maana uwe sensitive sana na kinachoendelea kwenye familia. Daudi alikuwa ni kijana mdogo. Baba yake akamwasaini kuchunga kondoo wa familia. Barikiwe. Alipoendelea kuchunga kondoo wa familia, wale wengine waliokuwa kwenye hiyo familia wakaona Daudi ni kijana dhaifu, lakini hawakujua mwendo wake na Mungu. Hawakujua mwendo wake na Mungu. Na wala hawakutaka kujua. Kama wengine ambavyo hawataki kujua mwendo wako na Mungu. Ila siku moja, siku inakuja, utashangaza familia. Utashangaza familia. Uwezo aliokuwa nao Daudi, kina Eliabu waliuona kwa macho siku anamwangusha Goliati ambaye alikuwa ni tatizo la kitaifa. Kuna mikao tunakaa kwenye familia kiasi cha kwamba hata hujui uwezo aliokuwa nao ndugu yako kwamba anaweza akatumika kunitoa huyu. Unakaa na mtu mwenye uwezo, unamchukulia kapuku, mtu asiyefaa kitu, na unaenda kutafuta msaada nje kwa mtu ambaye hana kitu. Hawakujua alichokuwa nacho Daudi, lakini siku moja walikiona kwa macho. Ndani ya familia yako lazima ufungue macho uone. Wale watu badala ya kuona uwezo wa Daudi wakasema, umekuja kufanya nini hapa Daudi? Wewe ni kijana mdogo. Alafu vile vikondoo vichache vya baba umeviacha nani kule porini? Utaendelea kuwa na kiburi. Wenyewe wanaona tu matatizo. Unajua kwenye familia tunashindwa kuona vitu vizuri walivyonavyo wengine kwa sababu kuna namna unamjua. Kuna mwingine anasema, nilikuogesha wewe, nilikutawaza wewe, nilikupaka mafuta wewe. Sasa hivi lakini ameshakuwa mtu huyu, huyu ni jeshi. Haya mambo ya kuogeshana tena wewe kuna mtu alikuogesha. Kwa hiyo tusitambiane kuogeshana. Haleluya. Juzi nilienda kwa ndugu zangu fulani huku. Walikuwa na kipati chao hapo. Kuna mmoja sio ndugu wa kuzaliwa. Unajua mimi nimetoka kwenye familia za kuungaunga.
Familia yangu mimi imeunga, sio ya mchezo. Kwenye familia yangu nina watoto nimewalea. Mama yangu alipoachana baba yangu akaolewa na mwanaume mwingine, lakini huyo mwanaume alikuwa pia na mke wake. Walipokorofishana, alikuwa na watoto wa miezi 6, alikuwa na watoto wa mwaka 1 na nusu, miaka 3 na miaka 4. Akawasusa. Sasa yule baba amekuja kwa mama yangu, baba akasusiwa watoto. Unaelewa vizuri? Kwa baba aliwapokea wale watoto, anawapeleka wapi? Si kwa huyu mama ambaye ndo mama yangu sasa. Kwa hiyo nikajikuta nina mtoto wa miezi 6 ndio tunanyonyesha, tunaogesha. Wakatuhesabu kama ndio mama zao kwa sababu ndio tumewakuza. Leo wana manafasi hapa mjini, wana manafasi. Hai. Sasa kaolewa, anaambia mama, umemwona huyu mko wako huyu ndio kapandishwa cheo. Sasa hivi uko Dodoma, yeye ni kitu fulani. Mama, yani wewe ishu yoyote ya Dodoma, huyu hapa, huyu hapa. Unanielewa sasa? Kuna namna kwenye familia usimpuuzie mtu, usimpuuzie. Kuna watu ambao wako kwenye familia ambao ukweli unatokana na damu, lakini kuna wengine Roho Mtakatifu anawaleta kwa ajili ya makusudi fulani. Hawapo, siku moja itatokea kitu. My Jesus, utashangaa unaenda juu kwa juu. Kuna vinjia vingine vinakatiwa huku, unapita unaenda straight. Kwa sababu kuna namna uliheshimu maisha na familia. Sema mimi ni mwanafamilia bora. Mimi ni mwanafamilia bora. Ninaye Roho Mtakatifu. Familia yangu kuanzia leo haitakuwa dhaifu, haitakuwa nyonge, kwa sababu wana mimi hapa. Hujasema sawa sawa. Kwa sababu wana mimi hapa. Hebu tuangalie sasa Roho Mtakatifu anavyofanya kwenye familia. Cha kwanza kabisa, Roho Mtakatifu huzalisha upendo katikati ya wanafamilia. Ni muhimu sana. Upendo hauokotwi. Upendo hautafutwi kwa fedha. Upendo hauko chuo kikuu. Upendo hauko kwenye PhD. Unaweza ukawa na masters zote na PhD zote, lakini upendo haupatikani kwenye PhD. Sema anasema ukweli. Sema anasema ukweli. Roho Mtakatifu ndio roho wa mapenzi. Oh my God. Roho Mtakatifu ndio roho wa mapenzi. Hakuna fundi wa mapenzi kama Roho Mtakatifu. Hata kama hauna penzi hata kidogo, ambatana na Roho Mtakatifu. Atakufundisha kupenda, atakuambukiza kupenda, atakupa kupenda, atakutembeza kwenye upendo, atakupa lugha ya upendo, atakupa kuwaza upendo. Haleluya. Kuna namna watu wa Mungu tumekuzwa kwenye mazingira ambayo haujui kupenda maana yake nini. Nina watoto pale nyumbani wa shemeji yangu. Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha vitu vingi sana. Sasa yule mtoto, wale watoto wawili, mmoja ana miaka 6, mwingine ana miaka 2. Lakini huyo wa miaka 2 anajaribu kuwa kwenye level ya miaka 6. Kwa hata michezo yake ni mchokozi, ni mgomvi.
Akimwasha mwenzake kibao, unakisikia, unakisikia. Unaelewa? Sasa yule wa miaka 6 akiwashwa kibao, yeye sasa hana kujua kwamba huyu ni mtoto. Ni anachukua huyo mtoto miaka 2 anatikisa. Kama toi anatikisa. Anaweka bao, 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 alafu anarusha huko. Nyinyi mnachosikia ni kilio. Ni kilio kama mtoto kabanwa na mlango au msumari umeingia ndani ya moyo. Ni kilio cha ajabu. Unanielewa? Huyo mtoto ni kama vile anajengewa ukatili. Afundishwe kusamehewa, afundishwe kusamehe. Anafundishwa utakachomfanyia utafanyiwa. Na wengi tumekuwa hapo. Tumekuwa hapo, tumepata training ya makaka na madada waliokuwa wametuzidi kidogo. Walitushow. Kwa mzazi ajui, lakini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa michezo ya watoto, unatengenezwa kuwa na kitu kibaya. Hakuna kupenda. Michezo ya watoto inakuwa ni gwaride la kukomaza mtoto kuwa katika viwango vya ukatili. Anaonyeshwa hii ndio dunia ilivyo, usizubae. Leo unaanza kumfundisha mtoto, mpende ndugu yako, mpende ndugu yako. Mimi nakumbuka wakati nakuwa na dada yangu, tukienda tunalala kitanda kimoja na dada yangu, lakini lazima tulale mzungu wa nne. Na tukishalala mzungu wa nne, yeye anaanza au mimi naanza. Hii miguu hii. Yaani tunapigana miguu, tunapigana. Inaanza taratibu, lakini baadaye kila mtu yani inakuwa ni vurugu, kitanda hakieleweki. Tukitoka hapo ni ugomvi wa hali ya juu. Anatengenezwa mkatili. Leo kwenye familia, Roho Mtakatifu ndiye roho aliyemuhimili wa familia, na anachokitumia kitendakazi chake kikubwa kuziungamanisha familia ni upendo. Haleluya. Upendo ndio unaofanya wawili kuwa mmoja. Upendo ndio unaofanya watu waweze kuingiliana. Kuna msemo mmoja mgumu sana, utausoma mwenyewe. Mithali 18:14. Anasema hivi, ni heri uishi na mgonjwa kuliko kuishi na mtu aliyevunjika moyo. Anasema ni heri uishi na mgonjwa, utakuwa na nguvu ya kumvumilia. Yaani unaelewa huyu ni mgonjwa. Lakini kuishi na mtu ambaye moyo wake umevunjika, hutakaa umuelewe. Unanielewa sasa? Let's say unaishi na mama mkwe kavunjika moyo. Ni yale angekuwa mgonjwa lakini kavunjika moyo. Na mama mkwe ni familia, ni familia. Unahitaji upendo ili kuelewa. Asubuhi mwenyewe una kiherehere, unataka kuonyesha upendo, lakini moyo wa mtu umevunjika. Umetengeneza supu. Tena supu ya kuku. Umeweka hapo na mkate wako, umepaka na siagi. Mama, mama karibu. Kwa mtu moyo umevunjika sasa. Ana hila. Anakuambia, ni kitu gani umeweka hapa? Mimi nataka chai. Yaani kuambia asubuhi mtu anakunywa supu. Supu ni ya mchana. Mimi nataka chai. Unahitaji kupata nguvu zaidi. Lazima uwe na upendo. La sivyo mambo yanaanziaga hapo. Haleluya. Kuna dada ukisoma habari zake anaitwa Ruthi. Haleluya. Ruthi alikaa na mwanamke mwenye majeraha, amevunjika vunjika, amekata tamaa. Alipoingia Bethlehemu, wanawake na watu wa Bethlehem wakaanza kusema, Naomi, Naomi umerudi. Anasema, msiniite Naomi. Naomi mimi niwe Naomi? Mimi naitwa Mara. Yaani Mara maana uchungu. Unajua alifika viwango vya juu kutoka mtu aliye na uchungu mpaka yeye mwenyewe akawa uchungu. Ukikaa na mtu kama huyo unahitaji kuwa unajua kupenda. Tena sio penzi la kubabatiza, penzi katika viwango vya Roho wa Bwana. Huyu mwanamke alivyokuwa na uchungu, hata watu waliomtaka wakamwambia, Bwana, sisi tuko tayari kuona na wewe, tuko tayari Bwana. Sisi tuko tayari kuona na wewe. Akamwambia, mnataka kuona na mimi? Ina maana mimi kwa umri huu nitapata mume tena? Nilivyochoka hivi, mauchungu yangu, nani anione? Nitapata mume mimi? Hata hivyo nikipata huyo mume, nyinyi mtasubiri miaka yote mpaka huyo mtoto akue awe na ndevu aoe nyinyi. Hebu ondokeni, ondokeni. Orpa akaondoka. Lakini kulikuwa na dada anaitwa Ruth, mtu mwenye penzi aliye juu ya viwango vya uchungu wote. Kwa sababu mtu mwenye pendo haelemewi na matabia. Unajua mtu akiwa na mauchungu ana matabia. Wewe mwambie jirani yako, wewe umewahi kukutana na mtu mwenye uchungu? Haeleweki. Jua likiwaka anasema anataka giza. Giza likitokea anasema anataka jua. Haeleweki. Baridi ikija anasema anataka joto. Joto likija anasema anataka baridi. Haeleweki. Unanielewa? Chakula ukimletea cha moto anasema anataka cha baridi. Na ukimletea cha baridi anasema kiporo. Mtaabishaji. Mtu yote akiwa na uchungu ni mtaabishaji. Anahitaji mtu mwenye penzi ili aweze kung'oa mizizi ya uchungu ndani ya mtu, ili yule mtu aweze kuishi tena. Lakini Ruth akasema, nitaenda na wewe. Nitaenda na wewe. Najua haya yamekupata tu, lakini wewe ni mzuri, ila unahitaji mtu. Unahitaji mtu sio wa nje, wa familia. Unamhitaji mtu anayekujua ndani na nje. Kwa sababu mimi nakujua ukuaga hivi, ni haya mambo uliopitia haya yamekutengenezea. Lakini mimi hapa mwana familia, nimekubali kuwa mwanafamilia, nitasimama kuondoa mzigo wako, nitasimama kuondoa teso lako la mauti, nitasimama kuondoa. Naomi, utaishi tena, utakuwa Naomi. Unahitaji mtu. Haleluya. Na watu wanahitaji mtu, na mtu mwenyewe ndio wewe hapo. Unapoona mtu haeleweki eleweki, msome, alafu angalia majanga aliyoyapitia. Naomi alifiwa na mume wake, hajakaa sawa, akafiwa na mtoto wake mkubwa, hajakaa sawa, akafiwa na mtoto wake mdogo, na alikuwa na watoto wawili tu. Akakaa na likitu. Anahitajika mwanafamilia ambaye ana penzi la Roho Mtakatifu ili amfanye Naomi kuwa Naomi. Usije na wewe ukasema huyu kashindikana. Kama wewe ukishamshindwa mtu mwenye mazingira kama hayo, ni nani atamweza hapa duniani? Wakati wewe mwenye Roho Mtakatifu ndo wewe ndio mwenye mafuta ya kuondoa uovu wote. Wewe ndio mwenye mafuta ya kumeza uharibifu wote ndani ya mtu. Wewe ndio mwenye mafuta. Hebu nataka useme, au wenye uchungu wote na waje, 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 waje. Mimi saizi yao. Tambua wewe ni kipimo, ni kipimo cha mambo ya maisha ya watu yaliyo magumu. Oh my Jesus. Na unaweza, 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 kwa sababu pendo la Mungu lililo kamili limemiminwa. Limemiminwa. Mungu pendo lake hajakupa kama kijiko. Akikupa saizi ya pendo kama kijiko, kama kifuniko. Oh my God. Hivi unanielewa?
Pendo la Mungu angekuwa analeta, anasema simtoe roho kwa kipimo, simtoe roho kwa kipimo. Hakuna kipimo, huwezi kumkadiria roho. Anakuja kama mito, kama mafuriko. Pendo likiwa kama kipimo cha hiki kifuniko hapa, tayari uchungu utakuelemea. Ukikaa na mtu mwenye uchungu, na wewe mwenyewe baada ya muda mfupi utakuta nao una uchungu. Lakini ukiwa na kiwango, aishi ni mito, aishi na mwagika tu, mapenzi yanamiminika tu, yanamiminika tu, yanamiminika tu, hayaishi, hayaishi. Ukifanywa vituko, penzi tu, penzi tu, penzi tu. Ha! Ule uchungu unaelemewa, unapoteza direction ndani ya mtu. Unasema siwezi kuhimili, hii ni mioto inaniteketeza, siwezi kuendelea kukaa maadamu huyu mtu mwenye penzi ameshikamana, huyu mtu siwezi kuendelea kukaa kumfinyanga na kumtesa huyu mtu, lazima nimuache kwa sababu ya huyu ndugu. Na iwe kwa jina la Yesu, na iwe kwa jina la Yesu. Mama akiwa na uchungu, watoto wako salama. Mama akiwa na uchungu, mume yuko salama. Mama akiwa na uchungu, familia inasambaratika. Ili uweze kuyashinda yale maovu ya adui kwenye familia, lazima uruhusu penzi la Kristo. Kitu ambacho unatakiwa kisiwe adimu, kisiwe adimu ndani yako ni penzi. Oh my God. Ukijicheki asubuhi, ukiamka asubuhi, cha kwanza kutambua na kukiona wazi wazi ni penzi. Kwa sababu penzi halifichiki. Jamani, chuki inafichika. Nimesemaje? Chuki inafichika. Hebu njoo nani? Unajua kuna kitu Biblia inasema mtu anaweza kukuchukia. Hata nani? Yuda alimsaliti Yesu kwa kumkisi. Alimkisi. Watu wa Mungu, chuki inafichwa kwenye vitendo vya kutengeneza, vitendo vya penzi la kutengeneza. Aha. Kwa sababu mtu anaweza akajifanya kwa nje, lakini ndani sivyo. Kwa chuki inafichwa, ila penzi halifichiki. Penzi halifichiki. Unaweza mtu usimkisi, lakini penzi lina mawasiliano. Hata kama hujamsalimia, kule ndani yule mtu anaona kabisa love. Love. Lakini kuna mtu unaweza ukamkiss kabisa, anakuangalia. Anaona moyoni hii ni kisi ya kumuua. Ukishamkisi hapa, ukimpa kisogo, unaanza kumwambia mwingine, yaani yule amechelewa sana, hajanijua. Hajanijua. Lakini Roho Mtakatifu hayuko kwenye biashara hizo. Roho Mtakatifu hayuko kwenye biashara hizo. Anamimina penzi. Ah! Hallelujah. Anamimina penzi. Nataka nikwambie, living water. Unaye Roho Mtakatifu ili upende kwenye familia. Penda kwenye familia. Penda watu kwenye familia. Sio kwamba tu ni kwa faida yao. Hata uko salama. Jamani, mtu mwenye penzi, mifupa yake iko salama. Uchungu unakula mifupa. Haleluya. Wewe mwambie jirani yako, hivi ningekupa hapa zoezi la kuchuchumaa na kuinuka kwa kufumba na kufumbua, wewe uko salama mwenzangu? Unamkuta tu mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu, miaka 26 years. Mwambie vipi? Hebu nenda hivi kwanza, nenda hivi. Anaema. Mwingine akipandisha hii ngazi hapo tu kwenda pale juu, akifika ofisini anaemea juu kwa juu.
Mifupa inalika, akili inalika, moyo unalika, kila kitu kinaharibika. Kwa kitu kikubwa watu wa Mungu tunachokihitaji ili familia ziwe familia. Haleluya. Ili familia ziwe familia, mkubali Roho Mtakatifu na uwezo wa penzi lake. Muone Roho Mtakatifu anatembea na uwezo wa penzi lake ili familia iwe kitu cha ajabu. Inawezekana. Nilikuwa nampenda baba mmoja anaitwa Manoa. Sijui kama mmewahi kumsoma. Yuko kwenye kitabu cha Judges, Waamuzi. Huyu Manoa alikuwa ni mtu mwenye penzi. Yaani yuko bega kwa bega, bega kwa bega na mke wake. Oh my Jesus. Kuna mtu akaniambia, yaani mama, tukiachana mume wangu hivi asubuhi, ana smartphone, nina smartphone. Nikimwangalia yuko online. Akasema mama, paka tunafika usiku hamna salamu wala comment wala like, hamna chochote. Mimi na sasa tukirudi nyumbani yeye analala kuelekea upande wa ukuta, na mimi nikishamaliza shughuli zangu nachukua shuka na lala upande ule wa ukuta. Hapo mashetani yafanye nini? Yanatakiwa afanye kazi. Jamani, mapenzi yana nguvu ya ajabu ya kujidhihirisha kwenye mazungumzo. Watu wanaopendana wanaongea. Oh my Jesus. Wanaongea. Useme mpaka niwe na logic. Wanaopendana hawatafutagi logic. Wanaongea vitu vidogo dogo ambavyo wengine wakiviangalia wanasema hawa, lakini ndivyo vinavyokuza na kutengeneza na kuharibu kuta. Ukumbuke Biblia inasema maneno laini ndio yanayovunjaga mfupa. Laini, sio yale mazito yenye logic. Maneno laini laini ndio yana. Mwambie jirani, unajua mfupa wewe? Mfupa hauondoki na maneno magumu. Ni maneno laini, soft. Usije ukachukua maneno ukayapeleka training shuleni, ukayapima kwenye kilo, ukayatathmini yanafaa, yanaeleweka, yanahitajika, yanaonekana atakubaliana. Sio kwa mpenzi. Inapofika issue ya mpenzi, haleluya, unaita maneno soft soft. Hai, umekula? Ninakuelewa. Yaani unatuma tu message, nakuelewa. Alafu kule yeye anaelewa. Yaani hivyo umesema yeye ameelewa, ameelewa mpaka ameelewa. Sio unasubiri mpaka nani Magufuli atoe hotuba ndio unaweza unakazana kurushia viklipu vya hotuba. Rusha mambo ya kujenga, kuchukua mioyo. Haleluya. Ili mambo mengine yawe mepesi. Rusha rusha maneno. Aha. Ondoa ukuta ukuta, maudhi maudhi anaondoka nayo asubuhi, ondoa ondoa hapo, fagia njia. Haleluya. Hauhitaji kwenda shule. Hauhitaji kwenda shule. Unahitaji kuwa na roho wa Bwana tu ili kuelewa. Nilikuwa nataka nimfundishe Juli. Nikakuta anajua kila kitu. Watu wa Mungu, Ishu ya familia ni mapenzi. Familia ni mahali pa mapenzi. Hey, naongea. Familia ni mahali pa mapenzi. Watu wanakuwa na akili nzuri kwa sababu ya mapenzi. Watu wanafanya mambo makubwa kwa sababu ya mapenzi. Watu wanakuwa na afya njema kwa sababu ya mapenzi. Watu wanainuka kwa sababu ya mapenzi. Familia ni mahali pa mapenzi. Sio unakuwa mgumu mgumu. Usiwe mti mkavu kule. Kule unakuwa mti mwororo, mti mbichi. Mwambie ndugu yako usiniharibie siku. Lazima ukae kwenye mapenzi. Hata kama mtu yuko kule kakasirika, hakuna mtu ambaye hawezi kurudi kwenye uwanja wa mapenzi. Hakuna mtu, hakuna. Hakuna mtu. Kila mtu kipimo chake cha kumrudisha mahali pake ni penzi, ni penzi, ni penzi. Niambie unataka shilingi ngapi ili upende? Hebu niambie unataka shilingi ngapi? Roho Mtakatifu anakutosha ili uwe na mapenzi. Kila siku asubuhi unapoingiza neno, unaingiza penzi. Au hujawahi kuona? Kila ukiingiza penzi, hilo penzi hilo ndio neno lenyewe. Unapoingiza neno, ndio maana mimi naambia watu wa Mungu, wewe ni mafuriko ya penzi, umejaa penzi na lazima upende, lazima upende. Haleluya. Sema, ewe Roho Mtakatifu, umenipa familia, haitaharibiwa, haitateseka, haitayumba, haitakauka, haitaliwa na mchwa, haitaliwa na mharibu. Mauti haitaiweza familia yangu. Nguvu ya penzi leo na imiminwe ndani yangu na shangilia Roho Mtakatifu. Shangilia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Ni wa ajabu sana. Akatembea na Manoa. Akatembea na mke wa Manoa. Wakaanza kuambiana. Malaika alikuja kwanza, akaenda akamwambia taarifa za kutoka kwenye ugumba wake na utasa. Akamwambia kuanzia leo hutakuwa tasa wala mgumba. Nimeachilia neema ya kuzaa, utamzaa mtoto, lakini usile wala usinywe hiki. Kaa vizuri. Cha kwanza ni mume wake. Hakusema na upako. Nina maupako. Ndio maana mume wangu hajaambiwa nina maupako hapa. Akasema mume wangu, hey, kuna jambo, kuna jambo. Roho wa Bwana amenijilia, kuna jambo. Lipi? Akamwambia. Mume akamwambia kama ulivyosikia, na mimi nataka nisikie kutoka kwake moja kwa moja. Wakaanza maombi. Wakaomba, wakaomba, malaika akaja. Alipokuja mwanamume hayupo tena. Sijui alienda wapi. Mungu amsaidie. Lakini mwanamke mwenye mapenzi akatoka mbio akamwambia malaika nisubiri. Kamsubirisha malaika, akamsubirisha, nisubiri hapa nikamtafuta. Maana huyu baba hatalala, hii message naitaka mno, hatalala. Akakimbia, akaenda kumsaka, akamleta. Hai hai hai. Malaika akaanza kumwambia yale yale. Wale watu wakashikamana, wakawa kitu kimoja, nia moja, sauti moja, kusudio moja, wakawa watu wakuu. Kusudi la Mungu likatimia kwao. Mariamu mama yake Yesu aliolewa na kijana, aliposwa na kijana anaitwa Yusufu, lakini mapenzi yalikuwa moto moto. Haleluya. Yule kijana anapoangalia mwanamke ni mjamzito tayari. Ni mjamzito. Anasema sasa huyu namwacha kwa siri. Roho wa mapenzi akaja. Akamwambia hata usimwache. Sijakuitia hayo. Kwenye mapenzi hamna kuacha, wala hamna kukimbia, hata kama ni kwa siri, hata hadharani hamna kukimbia. Jukumu hili la kwako na la kwangu, hamna kukimbia. Huyu mwanamke utakaa naye, hutamuingilia, hutakuwa naye sambamba, hutashughulika naye. Yesu atazaliwa, hutachukua mtoto, humuingilia, lakini unampenda. Hebu mpe Yesu.
Makofi. Watu wakashibana, wakienda Misri pamoja. Mtoto kazaliwa, wamemlaza kwenye hori pamoja. Mamajusi wanakuja pamoja, pamoja, pamoja. Inapokuja ishu ya mapenzi ni kitu kikubwa mno kwenye maisha na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, wana familia, wana ndoa, watoto wetu wanataka kuona mapenzi ili waweze kuwa na tumaini kwamba hata na sisi tunaweza tukaishi maisha ya ndoa. Kuna maisha wazazi wanaishi, vijana wamekata tamaa. Wanasema kama maisha yenyewe ni haya, sijui nahitaji neema. Lakini mipango ya kuoa inaanza kuzimika ndani ya mtu kwa sababu kuna maisha mtu hayaelewi, lakini ya kwako yataeleweka katika jina la Yesu. Jamani, mapenzi yana sauti. Mapenzi yana sauti ya ajabu. Mapenzi sauti yake inavuka kuta. Inavuka kuta. Mapenzi yana harufu. Watu wakipendana harufu fulani huwa inaenea, inaenea. Watu wakipendana chakula watu kinaliwa. Watu kama wapendani. Haleluya. Imetengenezwa hapo makuku wa kienyeji tena. Unaelewa vizuri? Wameweka hapo majuisi, wameweka hapo. Mtu anakunywa tu. Imetosha. Imetosha. Yaani vitu haviingii. Hamna mapenzi, vitu haviingii. Watu wanaanza kuwa dhoofu. Ni kunywa tu madonge, unakunywa tu madonge, unakunywa tu madonge. Lakini kilichokupeleka hapo ni mapenzi. Ni mapenzi. Unatakiwa uanze kupenda, usijistress. Anza kupenda. Nani yukwambia umchukie adui? Nani yukwambia umchukie aliyekukosea? Nani yukwambia umchukie aliyekuudhi? Hao wanaokuudhi wamekuja kupandisha grade. Wamekuja kuingiza kwenye madaraja ambayo usingeingia. Watu mara nyingine lazima muelewe, unaposema nina penzi, nina penzi, kuna vipimo vya Roho Mtakatifu. Anakuletea hapa mkongwe wa maudhi, anamweka hapa mkongwe wa maudhi. Lakini sio kwa nia mbaya. Unathibitishwa. Unapenda. Unathibitishwa. Na kwa jina la Yesu uthibitishwe. Aha. Nasema uthibitishwe. Sasa ukae vizuri. Acha mambo ya kulialia. Ukiudhiwa usilie. Haleluya. Unafurahia maudhi, furahia. Unasema mimi ni nani? Mimi ni nani mpaka niingizwe kwenye maudhi kama haya? Mimi ni nani? Oh, mbingu zimenitukuza, zimeniinua. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Ndio tunapokuwa magiant hivyo. Bila maudhi huendi mahali. Aha. Wanasema hivi. Hao ambao sisi tumeitwa na Bwana sisi, kwamba tutapata mema mara 100, tutapewa na ndugu, unaelewa? Tutapewa na ustawi wote, tutapewa na mafanikio yote. Alafu mwisho anasema lakini na maudhi. Lakini na maudhi pia yapo, maudhi. Kwa unahitaji penzi ili maudhi yasiwe maudhi. Unahitaji penzi, unahitaji penzi. Nasema unahitaji penzi. Angalia mnavyoniangalia. Mko tayari kweli nyinyi? Lazima ugeuze ulimwengu. Unaweza. La sivyo moyo utaharibika, akili itaharibika, mifupa itaharibika, damu itaharibika, miguu itaharibika. Unahitaji penzi ili siku inapokwenda ni kama wewe unazidi kung'aa. Anasema ijapo utu wenu wa nje unachakaa, lakini utu wenu wa ndani unafanywa upya kila kila. Na yawe maisha yako kwa jina la Yesu. Namuona mtu mwenye kupenda. Familia imejengwa kwenye mapenzi. Hapo ndipo Bwana anapojenga familia. Bwana anajenga familia kwa penzi. Waliosambaratika wanarejea. Waliokamatwa na mashetani wanarejea. Walioenda mbali wanarejea kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi na usimame kwa miguu yako.